إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ظالما إلا خذلته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا غائبا إلا إلى أهله رددته غانما سالما. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير. اغفر ذنوبنا وتول أمورنا وحسن خلاصنا وفك أسرانا وبلغنا مما يرضيك آمالنا، واختم لنا بالباقيات الصالحات آمارنا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. نسألك الخير كله ونعوذ بك من شر كله. نسألك خير ما سألك به عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذ به عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. تقبل صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا رحم الفقراء والمساكين ويا سلام سلمنا والمسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وأشهد أن لا إله إلا الله تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومولانا محمد رسول الله بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. سيدي أبا القاسم يا رسول الله، أشهد أنك بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة ومحوت الظلمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين. فجزاك ربك خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها، صلاة دائمة مستمرة إلى يوم نلقاه. أما بعد، معاشر الحاضرين، siku nyingi tulikuwa tunazungumza aqwali za Sayyiduna Hasan al-Basri radhiyallahu ta'ala anhu wa rahmatullahi alayhi. Na katika Ramadhani iliyopita, katika tarbiyati nufus, darsa tuliokuwa nayo hapa ya kuzilea nyoyo zetu, siku moja tulizungumzia habari za Hasan al-Basri pale alipoulizwa na delegation ya watu ambao walitaka kujua hasa utulivu alokuwa nao Hasan kaupata vipi. Tukaeleza kwamba baada ya kuja kwa Hasan al-Basri walimuuliza baadhi ya masuali. Miongoni mwa masuala walomuuliza, Walimuuliza, ma sirru zuhdika ya Hasan, ni nini siri ya uchamungu wako na kuipa kwako dunia mgongo na akhira ukaipa uso? Nini siri ya utulivu wako? Mbona umetulia, sisi tunababaika tu. Kwa nini yamekufika hayo na sisi hayatufikia? Unafanya nini wewe? Akawaambia, arba'u kalimatin, kama mnaniona kwamba nina uchamungu mimi, kuna mambo manne ambayo ndo siri ya uchamungu wangu. Labda hilo ndilo ninalolifikiria kubwa. Alimtu anna Allaha muttali'un alayya, mie nimejua kwamba Mungu ananiona katika kila ninalolifanya. Fakhashitu an yarani fil ma'siyah, basi nikaogopa asije akawa ananiona ninafanya machafu na madhambi. Hilo moja. Wa alimtu anna rizqi la yakuluhu ghairi fatma'anna qalbi, na nimejua kwamba riziki yangu hakuna atakayeichukua maadamu Mungu kaandika ya kwangu ya kwangu tu, hai kwamba bahati mbaya ilikuwa yangu kaichukua mtu fulani. La, alimtu anna rizqi la yaakuluhu ghairi fatma'anna qalbi. Wa alimtu anna amali la yaqumu bihi ghairi, na najua kwamba vitendo vizuri, ibada anazotaka Mwenyezi Mungu hakuna wakuja kunifanyia, lazima nizifanye mwenyewe. Kwa hiyo maadamu nisimame mwenyewe nizifanye ibada zangu, faqumtu bihi, nimejitahidi kusimamia ibada zangu zote. Wa alimtu anna almauta yantadhiruni, jambo la mwisho nimejua kwamba kifo kinanisubiri pale. Fakhashitu faadtu zada liliqai llah, kwa hiyo nimeandaa zawadi ya kwenda kuonana na Mwenyezi Mungu. Hizi zilikuwa ni semi za Sayyiduna Hasan al-Basri. Faman hadha, huyu ni mtu gani hasa Hasan al-Basri rahimahullah, ambaye tuna hakika kwamba tunapata faida kubwa kutokana na maneno yake ya hikma. Jaa al-Bashiru ila Ummi Salamata, alikuja mbashiriaji kuja kwa Ummi Salama. Na tukimtaja Ummu Salama ni mke wa Bwana Mtume Muhammad. Ummu Salama ni mmoja katika wake zake Bwana Mtume. Jina lake hasa ikiwa akiitwa Hindu bintu Abi Umayya au Hindu bintu Sahl. Yani katika wake zake Bwana Mtume alikuwepo Ummu Salama, jina lake halisi Sayyida Hindu bintu Sahli au Hindu bintu Abi Umayya, maarufu kwa jina hilo. Na alikuwa ni alima taqiya lillah, mmoja katika wake Bwana Mtume walikuwa wacha Mungu na walikuwa wanajua kuandika na walikuwa wanajua kusoma na wapokezi wa hadithi za Bwana Mtume. Alipokea hadithi ngapi? 387 hadithan. Kapokea hadithi 387 za Bwana Mtume katika riwaya. Kwa hiyo na yeye yuko katika msururu wa wale hafadhatul hadithi waliokuwa wengi, 387 hadithan, hadithi 387 kazipokea. Ukisoma katika hadithi za Bwana Mtume utaona rawiyatul hadith Ummu Salamata Hindu bintu Abi Sufyan, Hindu bintu Abi Umayya. Huyu alikuwa ana maulatiha, na maulati ni kama khadima, mtumishi wake, maid wake wa nyumbani. Jina lake kiitwa Khira. Khaira alikuwa ni mtumishi wafia li Ummi Salama. Wa kanat Ummu Salamata tuhibbu Khairata hubban jamma. Wanasema wanachuoni wa history, Bibi Ummu Salama alikuwa akimpenda sana huyu maidi wake anaitwa Khaira, mapenzi makubwa. Na kila mfanyikazi akiwa wafia, akiwa ni mwaminifu pale nyumbani, bila shaka bosi wake atampenda sana. Na hii sio mfanyikazi wa nyumbani tu, mfanyikazi yeyote akiwa mwaminifu kwa bosi wake, basi naye bosi wa mpenzi mkubwa wa mfanyikazi yule.
Lazima hiyo. Ndio maana bibi mmoja katika Qur'an ambaye ni binti wa Shuaib alipomletea salamu babake kwamba tumekuja mapema kwa sababu kadha kadha kadha, kamtajia wasfu yule mtu, kamwambia ya abati istajirhu inna khaira man istaajarta alqawi alamin, baba, huyu mtu aliotusaidia kule, naomba mpe kazi, mfanye mwajiriwa wetu, kwani mfanyikazi bora ni yule mwenye sifa mbili, alqawiyu alamin. Yani sifa ya mwanzo mfanyikazi awe na nguvu, na nguvu hapa ni experience ya kazi na uwezo wa kufanya kazi. Alaminu, awe mwaminiwa, awe na amana, anajua uaminifu. Umetoka ofisini kwako umeacha 500, ukija unaikuta pale pale. Sio umetoka ukija naye anaipiga jicho anaona ataondoka saa ngapi huyu pale, naona kitu kimekaa vibaya, akiondoka tu amekwisha. Wafanyikazi kama hawa hawafai. Wama aktharahum, na ni wengi walioje katika maofisi, katika makampani, katika maidara, katika mawizara, ni wengi walioje. Ikhtilas ni wizi, ni wizi hodari. Kuna watu leo katika dunia hii wanaishi kwa ikhtilas, wanaishi kwa kuibia watu, wezi mahodari sana, na wametajirika kwa sababu ya kuwaibia waajiri wao, wametajirika kwa sababu ya kuwaibia mabosi wao, wanaishi hivyo ikhtilas. Anatumia kalamu kwa wizi. Utashangaa wewe unaona hesabu zote sahihi tu, wewe ukifika unacheka, mwaka huu tumepata faida kubwa sana, zote hizi faida zetu, kumbe umeibiwa sana, una habari, una habari tu, lakini ikhtilasi ya hali ya juu. Basi alqawiyu alamin inatakikana katika kila idara, sio wafanyikazi wa nyumbani tu, bali hata mfanyikazi wa ofisini awe aqawi alamin. Yule bwana akamuuliza, wama adraki annahu alamin, mwenye nguvu tumeona umetusimulia kwamba kanyanyua mzigo ambao unaweza kunyanyuliwa na watu 10, kanyanyua yeye mmoja. Sasa ni mwaminifu, umejuaje? Umejuaje kwamba ni mwaminifu? Akasema tulipokuwa njiani tunatembea mimi na yeye, mie mwanamke niko mbele, yeye yuko nyuma. Akaniambia siri warai wala tamshi amami, wewe utabidi utembee ukiwa nyuma yangu, wewe mwanamme, mimi mwanamke niwe mbele yako. Yani wewe utakuwa mbele, mimi mwanamke niwe nyuma. Sio wewe mwanamme uwe nyuma, mimi niwe mbele, iwe unaniona vile ninavyotembea. La, siri wara. Musa huyo anamwambia mwanamke atembee akiwa nyuma yake. Kwa nini? Anasema rubbama laiba alhawau bithaubiki, pengine upepo utazichezea nguo zako. Fa ara ma la uhibbu an ara, nisije nikaona vitu ambavyo sipaswi kuviona. Upepo ukicheza na nguo za mwanamke, mara nyingine mwanamke hana habari, unaonekana vitu vingine ambavyo sio vizuri kuonekana na mtu ambaye si mumewe. Kwa hiyo nilipokuwa natembea aliniambia maneno haya, ikabidi yeye awe mbele, mimi niwe nyuma. Nikaona huu ni uaminifu tena katika daraja ya juu kabisa ya uaminifu. Kama akafanya uaminifu na haya, mimbabi aula atakuwa mwaminifu na kila kitu kingine. Basi istajiru. Basi Sayyida Khaira alikuwa mwaminifu kwa Ummu Salama, na alikuwa akitumika katika nyumba ya Ummi Salama kama maidi na mfanyikazi wake pale. Mapenzi ya Ummu Salama yakawa makubwa sana kwa Bibi Khaira. Na wewe kuwa mwaminifu kwa bosi wako, uone mapenzi yake yatakavyokuwa makubwa kwako. Kuna watu hapa wamekwisha kukuta pesa za bosi wake zimepotea katika maktab, ndani ya ofisi, mwenyewe katafuta katafuta tena na tena mpaka kakata tamaa, ame give up. Baada ya miaka au baada ya miezi, mfanyikazi anaziokota pesa sehemu fulani, kumbe bosi mahesabu yamemchanganya mengi, huku anadaiwa sijui nini na madeni na nini, mpaka kasahau kila kitu, pesa hajui kaeka wapi. Mfanyikazi wake anazigundua milioni kadhaa Kisha anachukua anamwambia, zile pesa unazitafuta bosi siku nyingi ndio hizi hapa. La ilaha illa Allah, amana. Lakini ukimsikia mtu kama huyo, hii sasa hivi ninazungumza hapa, na hakika baadhi ya watu wanasema ama huyo mshamba, napata pesa hizo alafu anazirudisha, ama huyo nisiwamie basi hapo. Sisi tuna tabia moja ya kuweka akiba kufanya dhambi. Wanadamu wanaweka akiba kufanya dhambi. Yani anasema katika roho yake, mie sitaki kuzini, lakini akija mwanamke mzuri, akija vibaya vibaya, mzuri mrembo hasa, akanambia leo twende tukakeshe mpaka majogo, anakwenda, nakubali. Kuzini sasa hivi sitaki, najua wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabili, lakini mwanamke mzuri tu nimuone amenipendeza, yule ninayemtaka mie hasa amekaa kaa vibaya, anakwenda tu. Akiba hiyo ameweka. Mie kuiba sitaki, lakini milioni 3 4 nizione zimekaa vibaya, nachukua mie. Yani unaweka akiba kufanya madhambi. Wanadamu wengi wanakuwa anaweka akiba. Vipi? Unaweza kuiba? Kuiba dhambi, audhu billah. Lakini je, kama zimekaa vibaya milioni 20, 25 vipi? Zimekaa vibaya nachukua tu. Kwa nini hutaki kuiba na kwa nini zikaa vibaya unataka kuiba? Basi tukiwa wahisani kama hivyo, tukiwa waadilifu kama hivyo, tunaingia katika adala. Na uadilifu ni moja katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia, Mtume anatuambia, inna lillahi mi'atu, inna lillahi tis'un wa tis'una isma man ahsaha wa amila biha dakhala aljanna. Mungu ana majina ya 99 majina yake, mwenye kuyahifadhi na akayafanyia kazi. Kuyafanyia kazi majina ya Mungu, Allahu huwa al-adl, Mwenyezi Mungu ni muadilifu, na wewe ukachukua jina lile ukalitumia ukawa muadilifu, ndio kufanyia kazi majina ya Mungu. Mwenyezi Mungu ni Rahim, na wewe ukawa rahimu kwa waja wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni Razzaq, na wewe ukawa unatoa ulichokuwa nayo, ndio unayatumia majina ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Wanasema dakhala aljanna. Ukiyatumia majina ya Mungu kwa aina hiyo unakwenda peponi. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Jaa albashiru ila Ummi Salamata, alikuja mwenye kutoa bishara kwa mama wa Waislamu Ummu Salama. Yubashiruha, anampa bishara anna maulataha, kwamba yule mfanyikazi wake ambaye anaitwa Khaira, qad anjabat wa waladat tiflan, leo amezaa amepata mtoto. Fa akhadha wajhuha yabruqu nuran, pale pale uso ukabadilika ukawa unatoa nur kwa furaha. Naidi wangu Wafiya al-Amina as-Sadiqa kajifungua leo kapata mtoto. Bibi Khaira amembeba mtoto wake baada ya nifasi, amempeleka mpaka kwa Ummu Salama, Hindu bintu Abi Umayya. Akamuuliza Bibi Hindu kumuuliza Khaira, hal samaiti ghulamaki ya Khaira, je, umeshampa mwanao jina? Kama tulivyosema, sunna ni kumnyoa nywele siku ya saba mtoto mchanga, na kuzichukua nywele ukazipima ni gramu ngapi, kisha ukatoa sadaka ya fedha au dhahabu au kitu chochote ulichokuwa nacho cha maadini kwa kulingana na gramu za nywele zile. Kama ni gramu 2 nywele zake, ukatoa angalau gramu 2 za dhahabu au fedha sadaka. Kisha ukampa na jina siku ile ya saba, ukampa jina tena ahabbil asma, majina mazuri. Msitafute tu jina, huyu anaitwa Kisoda, huyu anaitwa nani, chukua jina mazuri, ahabbil asma. Kama hal samaiti ghulamaki ya Khaira, je, umempa jina mwanao ewe Khaira? Khaira akasema la, laqad taraktu dhalika laki, kazi hiyo ya kumpa jina huyu nimekuachia wewe. Ikhtari lahu ahabba alasma, mchagulie majina mazuri unayoyataka. Unataka jina gani? Huyu mimi nimemzaa tu, lakini kazi ya kutoa majina nimekuachia wewe. Mkewe Bwana Mtume huyo. Basi Bibi Ummu Salama akasema nusamihi ala barakati llahi alhasan, Sisi tutampa jina kwa baraka za Mwenyezi Mungu. Tunataka baraka za Mwenyezi Mungu, tunamuita Hasan. Na kwa sababu Hasan kwa lugha ya Kiarabu ni Hasan, maana yake kitu kizuri. Na huyu mtoto alikuwa ni mzuri alipozaliwa, ni mtoto mwema. Sasa mara nyingi Waarabu vile vile walikuwa wakitizama mnasaba wa yule mtoto vile alivyo, vile vile anapewa jina kulingana na ile hali, kama vile leo Waswahili. Lakini tuangalie majina yaliokuwa mazuri, Sio kwa sababu kazaliwa siku ya mvua ukampa jina linalosabiana na mvua, au jua kali ukampa jina huyu anaitwa jua kali, au siku ya mwezi unang'aa ukasema huyu mbaa mwezi anaitwa mbaa mwezi. Majina kama haya hayakupokewa. Tutafute majina mazuri ambayo mazuri mazuri tunachukua tunapea. Kama kulikuwa ni siku za mazao mengi sana, ataitwa jina lile lile. Siku ya vita labda ataitwa jina lile lile. Hey. Basi Mtume swalla sallam amesema majina mazuri, khairul asma'i ma humid wa ma ubid. Majina mazuri yale yapo, Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Muhammad, Ahmad, na majina masahaba na mitume na hivi na hivi. Lakini hata hayo majina mazuri leo yamebadilishwa. Leo mtu akiitwa Muhammad, si hapa tunamuita Edi. Edi, vipi Edi? Edi, Muhammad huyu au Ahmad, hatutaki tuliite ile jina. Abdullah anaitwa Dula. Ewe Dula, wakati gani anaitwa Dula? Nani? Sayyidina Abdullah Abubakar kiitwa Abdullah. Je, ulisikia Dula Abubakar kiitwa Dula? Ulisikia wewe Abubakar anaitwa Dula? Au Abdullah ibn Umar anaitwa Dula? Kwa nini tunapeana majina tunayakata? Hata mimi wengine wanaita Ochu. Mimi si Ochu, mimi naitwa Othman. Sababu Ochu wala sijamwambia mtu aniite hivyo. Kwa ajili hiyo tunakata majina ambayo mazuri, tunapeana majina mengine mengine mabaya. Waislamu, yale majina mazuri tuyatumie vizuri. Kama mtu anaitwa Ahmad, tumuite Ahmad, tusimuite Edi. Kama mtu anaitwa Abdullah, tumuite Abdullah, tusimuite Dula. Tusikate majina majina. Basi usamihi ala barakati llahi alhasan, mie kwa baraka ya Mwenyezi Mungu. Hapo tunampa jina hili, tunatarajia Mwenyezi Mungu Azza wa Jal atamfanyia baraka zake nyingi. Kwa hiyo tunamuita Hasan. Nyumba ya Mtume ikawa ina nur, ikawa ina furaha. Mkewe bwana Mtume huyu, furaha ikawa kubwa kwa ajili ya maulatiha waladat tiflan, mfanyikazi wake kapata mtoto jina lake Hasan. Na furaha haikukamilika tu katika nyumba hii, bali kulikuwa kuna nyumba nyingine huko ya sahaba mkubwa anaitwa Zaid ibn Thabit. Na Zaid ibn Thabit alikuwa katibul wahyi li Rasulillah, katika waandishi wa wahyi. Qur'ani inaposhushwa Mtume anaisoma, walikuwa wapo watu waandishi mahsusi wanaandika aya za Qur'an katika sehemu za ngozi au mawe membamba membamba au magamba ya mti. Basi mmoja alikuwa Zaid ibn Thabit. Huyu Zaid ibn Thabit alikuwa na mfanyikazi wake akiitwa Yasar. Sasa Yasar ndo baba wa mtoto huyu. Kwa maana hiyo Yasar na Khaira ni mume na mke, na wote walikuwa wamemilikiwa, ni watu walikuwa madhaifu, lakini Uislamu unatuonyesha vitu ambavyo ni cream, kwamba ubudia la makanata laha fil Islam. Khaira mumewe Yasar, na Yasar ndo baba wa Hasan. Kwa hiyo mtoto huyu anaitwa Hasan ibn Yasar. Lakini ukisema Hasan ibn Yasar katika historia linaonekana kama jina geni, mpaka useme Hasanul Basri ndo mwenyewe Hasan ibn Yasar. Sasa Sayyidina Zaid ibn Thabit na yeye akataka furaha hii ienee, kamleta mtoto yule akamwombea dua. Ummu Salama akamwombea dua, na zaidi ya dua aloipata Hasan ibn Yasar ilikuwa Khaira akitumwa na bibi huyu mama wa Waislamu kwenda katika shughuli zake, mtoto anamwacha mikononi mwa Ummu Salama. Tizama malezi yalivyomkuta Hasanul Basri, iko katika mikono ya mama wa Waislamu, mke wa Bwana Mtume.
Mamake katoka, ameachwa katika mikono ya bibi mtukufu, Bibi Ummu Salama, Hindu bintu Abi Umayya. Sasa akilia Ummu Salama anamtolea ziwa lake bwana Hasan, anamnyonyesha. Allahu akbar. Kwa hiyo Hasan al-Basri sio sahaba, ni mmoja katika a'lamu tabi'in, matabi'in wakubwa wakubwa. Ummu Salama akimwona Hasan analia anamnyonyesha, mpaka muarikh Abdurrahman al-Bashi anasema yaliwahi kutoka maziwa kutoka katika ziwa la Ummu Salama, akawahi kunyonya Hasan al-Basri. Kwa hiyo Ummu Salama ni mama yake Hasan al-Basri. Kwanza mama yake mara mbili, ni mama yake kwa kuwa Hasan al-Basri ni mu'min, na kila mu'min mke wa mtume anakuwa mama, ndio maana anaitwa ummahatul mu'minin. Kisha ni mama yake kwa radhaa. Yeyote atakaye kunyonyesha ujue kwamba huyo ni mamako. Ndio maana utakaponyonya wewe na binti yeyote, hata kama hukuzaliwa naye, basi yule binti itakuwa haramu kumuoa kwa sababu mmenyonya pamoja, itakuwa dadako kwa sababu ya ziwa. Isipokuwa wanachuoni wametaja ni radhaa ngapi ambazo ni haramu, sio kunyonyesha mara moja. Wengine wakaeka ni radhaa tatu, wengine tano, mpaka mtu anyonye kama mara tano mara tatu, ndio itakuwa haramu kuja kumuoa ulionyonya naye ziwa moja. Alhasil, alikuwa mamake Ummul Mu'minin na alikuwa mamake biradhaa, kwa sababu amenyonya kutoka kwake. Kapata bahati hiyo Hasan ibn Yasar. Taalimu yake kachukua wapi? Na hapa ilikuwa katika mji wa Bwana Mtume, Madinatu Rasulillah. Kwa hiyo Hasan al-Basri kazaliwa Madina, kakulia Madina, wa akhadha ilmahu min masjidi Rasulillah, ilmu yake anaichukua kutoka katika msikiti wa Bwana Mtume. Wasikilize waalimu wake aliochukua kutoka kwake. Mwalimu wake mkubwa Uthman ibn Affan kachukua kutoka kwa Uthman ibn Affan. Ali ibn Abi Talib kachukua kutoka kwa Ali ibn Abi Talib. Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar, Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhum. Na kama haitoshi, Jabir ibn Abdullah al-Ansari. Hawa wote wamechukua Hasan ibn Yasar kutoka kwao. Alhasil, kachukua hadith, kachukua tafsiri ya Quran kutoka kwa hawa a'lam min as-sahaba. Akawa multaziman bi Sayyidina Ali iltizama, kama vile unavyoona mtu na kivuli anapokwenda Ali ibn Abi Talib yuko naye, na Ali ndo huyo babul ilm, mlango wa elimu. Sayyidina Hasan al-Basri aliwahi kuhama nchi ya Madina, kaondoka akaenda zake Iraq, na Iraq kashukia katika mji unaitwa Basra, na hapo Basra ndipo alipopata umaarufu wa Hasan al-Basri. Ikawa ya Hasan ibn Yasar imefutika. Hapa Basra alikuwa katika Jamiul Basra ambayo Ibn Abbas baadaye alihamia hapa na ikawa ni kama markazi yake. Kwa hiyo kaanza kusoma tafsiri ya Qur'ani kwa Ibn Abbas, na sote tunamjua Ibn Abbas ni habrul umma. Bwana Mtume kasema Ibn Abbas ni mwanachuoni wa ummati Muhammad, na kaombewa dua makhsus, Allahumma faqihhu fi din. Kamkamata kichwa akasema, ya Rabbi, mpe fiqhi, mpe elimu ya dini. Kaombewa hiyo dua maalum kutoka kwa Mtume, inapewa Abdullah ibn Abbas. Kwa hiyo kachukua kutoka kwake tafsiri ya Qur'an, kachukua kutoka kwake lugha ya Kiarabu ambayo ndio miftahul ulum, na lugha mahala popote ndio basic ya kuchukua kitu. Ukitaka kusoma lugha, ukitaka kusoma ilmu zote, chukua lugha kwa. Ndio maana ukienda mahali kusoma unasomeshwa ile lugha kwanza. Kwa hiyo ukisoma Arabic, ukitaka kusoma sharia ya Kiislamu utapewa miaka miwili ya kusoma lugha. Au ukienda Russia atakusomesha Kirusi kwanza. Ukienda mahali popote atakusomesha lugha yao kwanza, baadaye usome vitu vingine. Ndio miftahul ulum. Na Muislamu anatakikana kusoma hizi lugha zote apate kuzijua. Nasema man takallama bilughati qaumin amina min makrihim, mwenye kuzisema lugha za watu ataepukana na vitimbi vyao. Waislamu tunakuwa lazima tuzisome lugha za watu wengine.
Tusirakiz kwa Kiingereza peke yake, turakiz katika lugha nyingi tu. Na maskulini alhamdulillah wanasomesha zaidi ya Kiingereza, Kifaransa wanasoma, Kiarabu wanasoma, tusome na Kijerumani, tusome tu watoto wa Kiislamu kwa ajili ya kupata manufaa ya kidunia na manufaa makubwa ya kidini. So ukisema Kiarabu ni kama una ndimi mbili, ukisoma na Kiingereza ya tatu hiyo. Mtu mmoja una ndimi tano, unaweza kuzungumza kwa different languages ambazo unataka, na Uislamu unatakana kuwa hivyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watu akiwachukua mateka katika vita, katika punishment za kuwapa, anaambia wewe wasomeshe watoto 10 hapa. Kama Mfarisi anaambia wasomeshe watoto Kifursi, Mrumi anaambia wasomeshe watoto Kirum. Bwana Mtume alikuwa anafanya hivi kwa maana gani? Hii ni moja katika wasailu dawa. Sasa wewe ukienda mahala popote, nchi yoyote unaweza kufanya dawa, lakini duatu wetu sisi kama hatujenda Tanzania na Uganda na Kenya, hatuwezi tena kuongoza dawa, kwa sababu lugha tunaijua ya Kiswahili peke yake. Tukienda nchi nyingine ambayo hawajui Kiswahili itakuwa shida. Sasa tukiwa tunajua Kiingereza kidogo, basi mahala popote tukienda kama South Africa, tukienda mahala popote pengine tunaweza kusema nao Kiingereza. Tukienda mfano Senegali, tukienda tunaweza kusoma Kifaransa. Tukienda sehemu za North huko Afrika tunasema Kiarabu. Alhasil dunia yote inakuwa tumeikomanya, tumeiweka katika mikono yetu kwa lugha, lakini Kiswahili ndo tunakijua peke yake. Haitakikani kwamba tutosheke hapo, twende juu zaidi hapo. Sema idha ghamarta fi sharafin marumin fala taqna bima duna nujumi. Ukizama katika jambo usitosheke hapa hapa karibu karibu, hakikisha unafika juu kabisa, unafika kwenye nyota, unazungumza kila lugha. Basi Sayyidina Hasan al-Basri kasoma Miftahul Ulum ya lugha ya Kiarabu. Hapa ndipo umaarufu wake ulipojulikana na kutambulikana, na umaarufu ulizidi kwa maneno ya hikma aliyokuwa anawapa Waislamu, kama vile fitna ambavyo pia zilimkuta, kwa sababu mwanadamu unapoishi katika ulimwengu kuna mambo mengi yatakukuta, na fitna kubwa iliyomkuta ni fitna ya Hajjaj ibn Yusuf. Hajjaj ibn Yusuf alikuwa mtawala zalim, alikuwa ni safaku dima, mwagaji damu hodari. Yeye alijenga jumba lake kubwa, akawaambia watu watoke siku hiyo wafanye hafla kwa ajili ya hilo jumba na kuliadhimisha, na atakaye kataa kutoka anapigwa viboko. Yeye alikuwa akiua watu kwa sababu ndogo ndogo tu. Siku nyingine anapata hamu tu ya kuua, leo na hamu tu ya kukata kichwa cha mtu, basi anaita mtu anakatwa kichwa. Kuna watu mutaatishuna fi dima, I use a gun more than a pen, unasema ninavyotumia bunduki kama vile ninavyotumia kalamu. Safaku dima alivyokuwa Hajjaj ibn Yusuf. Saa ingine akiwaambia watu, angalia vichwa vyenu vimefanana kama maembe na machungwa, sasa hivi karibuni nitavichuma. La ilaha illa Allah. Anafananisha vichwa vya watu na machungwa na mapera. Kwa amesema mali ara ruusan qad ainaat wa hana qitafuha, naona matunda yamekwisha kuiva sasa hivi imekaribia wakati wake wa kuchuma. Ujue wakati wa kuchuma ni kukata vichwa. Ndivyo alivyokuwa Hajjaj ibn Yusuf. Sasa siku hiyo anawa encourage watu kufanya basi Hassan alitoka akamwambia, jamani, nchi hii ilikuwa na mtu anaitwa Firaun. Alijenga jumba lake akasema, hili jumba laali attali ila ilahi Musa, nataka kwenda kuchungulia huko, nasikia Mungu wa Musa yuko huko, anaishi huko, kwa hiyo niwekeni ghorofa nyingi nikapate kuchungulia. Je, yupo kweli huko? Kalala vipi? Mwenyezi Mungu akaivunja nyumba hiyo na akamwangamiza Firaun. Sasa leo namuona Firauni mwingine anakuwa na fikra kama hizo. Hasan al-Basri anamuita nani? Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi Firaun. Kizee cha Mungu kiko pale kikamwambia, hasbak hasbak, inatosha inatosha. Unamuita Hajjaj Firauni wewe? Mwanangu umekwisha, tulia.
Funga mdomo wako. Manake ilikuwa wanaona tabu wale wenye kusikia yale maneno, sikwambii mwenye kusema. Wewe unasema maneno haya kwa Hajjaj ibn Yusuf. Kama leo vile ukizungumza kuhusu Marekani utakwambia nyamaza. Sasa hivi utakuwa unasikilikana, wanasikia wenyewe, kwa sababu wanakuona mpaka chumbani unavyofanya na mkeo, kila kitu wanakuona. Nyamaza, kimya. Watu wamekuwa na kiasi hicho. Basi naambia wewe unasema hivyo kumuhusu Hajjaj ibn Yusuf, nyamaza, nyamaza. Akamwambia la, Mwenyezi Mungu tumechukua ahadi sisi, la tubayinunnahu linnasi wala taktumuna, lazima tuwachukue watu tuwatoe katika nuru tuwapeleke katika kiza, na hii ni amana, na Mwenyezi Mungu atakwenda kutuuliza siku ya Kiyama. Asifanye mambo yake mabaya, si tukawa tuko kimya, atatuuliza Mwenyezi Mungu, thumma la tusalunna yauma idhin anin naim. Na ilmu ni neema kubwa Mungu ametupa. Akayasema, akayasema, mwisho kachukua habari walokuwepo pale mukhabarat, kaambia bwana, leo fulani kasema hivi, kakuita wewe ndo Firauni, wewe ndo hivi. Habari zote zikafika kwa Hajjaj ibn Yusuf. Hajjaji anaua bila sababu, sikwambii kukiwa na sababu. Kaja Abdullah Said ibn Jubair, anakuja amefungwa mikono na miguu, kakimbia miaka 10 shari za Hajjaji. Siku hiyo amekamatwa, anapelekwa, mikono na miguu imefungwa. Hajjaji kakamata kisu hivi na akionyesha hewani, huku anacheka, hey, masmuk, unaitwa nani wewe? Akamwambia ana Said ibn Jubair. Akamwambia kadhabt, anta Shaqi ibn Kusair. Mwongo wewe, Shaqi ibn Kusair. Said nani? Uwa tu huyo mtu, mwekeni juu ya ngozi ya ngamia. Kaekwa pale, ameelekezwa kibla, kichwa kimewekwa hivi, anasema subhanallah, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ardh. Anashuhudia, anajua nakufa. Aliposikia anasema maneno haya akasema mwelekezeni upande wa mashariki, asielekee kibla. Kaelekea kibla, akasoma fa aina ma tuwallu fathamma wajhu Allah, kokote mnakoelekea huko Mungu yupo, Mungu yuko kibla tu. Kaambia mwelekezeni chini ya ardhi. Akasema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, msimamisheni. Katwa panga, kichwa kikaruka cha Said ibn Jubair, ni mwanachuoni mkubwa ambaye Imamu Ahmad ibn Hanbal anasema mata Saidun wa ma minna illa atshanun biilmihi, kafa Said ibn Jubair bado ilmu yake anayo na sote tunaitaka. Kafa na ilmu yake. Kamuua nani? Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Sasa Hasanul Basri zikapelekwa habari zake kule. Yule bwana akawa amekamata panga, anasema yati abdun min abidi al-Basra, anakuja mtumwa miongoni mwa watumwa wa Basra, yatakallamu kaifa yasha, anasema anavyotaka, wala yujadu minkum man yarudda ilayhi, hakuna mtu anamnyamazisha. Nyie vipi nyie? Hakuna mtu anamjibu. Mtumwa yule anasema anavyotaka. Wallahi la usqiyannakum dimaakum, nitakunywesheni damu yake, nitakuhakikishieni kwamba ninamuua, alafu damu yake mnakunywa nyie ambao hamkuweza hata kumjibu. Mtumwa yule anasema anachosema, mnamwachia tu, nitakunywesheni damu yake, nitakuonyesheni. Kaambia shurta, kamkamateni mumlete. Ikawekwa upanga na rumhe tayari, watu wamekaa hapo panel. Hajjaj ibn Yusuf ameitisha zana zake za kuua, akamwambia mleteni. Anasubiriwa Hasanul Basri. Wazee wote wa mtaani wanasema basi tushamkosa mcha Mungu, tumemkosa mwanachuoni wetu, anakufa huyu leo, basi ameshakwenda huyu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuingia tu pale ndani, Hasanul Basri macho yakienda moja kwa moja katika upanga ambao umewekwa kwa ajili yake pale. Basi akatetemesha mdomo wake kwa maneno pale pale. Watu wanasema faraaina Hajjaji yad'uhu wa yastaqbilhu bikarama, tukamwona Hajjaji ananyanyuka anasema huna huna ya Hasan, hapa kwako, hapa wewe, hapa kwako wewe. Anasema fastaghrabna minhu, tukashangaa Alichomuitia pale na kuja kuuawa, mbona leo namkaribisha vizuri? Anasema hata adna, mpaka akamkaribisha karibu naye. Fa akhadha yasaluhu, akawa anamuuliza asilatan min ad-din, habari ya dini, watu wanatoaje zaka, watu wanahiji vipi, Mtume alikuwa anatoa vipi sadaka, unasemaje kuhusu habari hii? Hasan al-Basri anajibu. Mpaka alipomaliza akamwambia ahsant, tutaonana tena siku nyingine. Kapeana mikono yule bwana akatoka. Anasema watu wakashangaa, huyu kamwita hapa ammalize, mbona hajamaliza? Katoka hajibu mmoja, askari mmoja, akamwambia Hasan, ulipoingia pale ndani, laqad daaka Hajjaj bima lam yafal, alilokuitia Hajjaj hakulifanya. Mmekuona unaingia unatikisa mdomo wako, ulipoona ule upanga ulisema nini? Hasan al-Basri akamwambia, unataka kujua alichokisema? Na wewe kikamate kichukue. Anasema nilisema, ya waliya na'mati wa maladhi inda kurbati ij'al naqmatahu bardan wa salaman alayya kama ja'alta an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim. Maneno hayo niliingia, nilipoona upanga tu nilijua leo ameazimia vibaya. Basi nikasema ya waliya na'mati, ewe wali wa neema yangu, wa maladhi inda kurbati, ewe kimbilio langu wakati wa shida. Ni telegram anaipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa maladhi inda kurbati, ndio kimbilio langu ya Rabbi wakati wa tatizo. Na leo kuna matatizo hapa. Kwa hiyo ij'al naqmatahu, jalia adhabu zake atakazokunipa, jalia nia yake mbaya ambayo anayo, bardan wa salaman alayya, kwangu iwe baridi na salama. Kama nini? Kama ja'alta an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim, kama ulivyofanya moto baridi na salama kwa Nabii Ibrahim, basi na moto wake uwe salama na baridi juu ya. Ndio maana akamwambia huna, njoo kae hapa, wewe kwako hapa. Kisha akamuuliza zaka inatolewaje, watu wanafunga vipi? Kisha baadaye akamwambia salamu alaikum, wakatoka. Mbona hujamuua? Mwenyezi Mungu anafanya mambo makubwa. Yeye ndo mwenye kutoa roho za watu. Asikwambie mtu atakuua, atakuadhib, atakufanyia idam, atakupoteza, hutaonekana tena. Hawezi mtu kuua mtu na mtu akafa, hawezi mtu kumpotezea mtu maisha yake, hawezi mtu kufanya kitu chochote kama Mungu hajatia saini yake pale, na hiyo ndo kazi yake. Qul illahumma malikal mulk tuti mulka man tasha wa tanzi'u mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju al-layla fi an-nahar wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Hizi ni kazi za Mungu tu. Uwezo huo anao Mwenyezi Mungu peke yake. Hasan al-Basri anaona watu wanakuja kumuuliza baadhi ya masala, wapate vipi manufaa ya kuishi duniani na akhira. Fataqaddama ahaduhum, mmoja wao katangulia akamuuliza, ya Hasan, sif lana dunya, hebu tueleze hii dunia ilivyo, iko vipi? Hasan kauliza, dunia, inna mathala dunya kamathali al-mashriq wal-maghrib. Sikiliza maneno ya hikma. Mnataka niwaeleze dunia ilivyo na akhira? Inna mathala dunya wal akhirati kamathali al-mashriq wal maghrib, mfano wa dunia hii na akhira ni kama mfano mashariki na magharibi. Mahma izdadta li ahadihima qurban izdadta li ukhraha bu'dan, utakavyokuwa karibu na moja kati ya vitu viwili hivi, hakikisha utakuwa mbali na moja kati ya vitu viwili hivi. Ukiwa karibu na mashariki, magharibi itakuwa mbali na wewe sana. Leo ukiwa karibu na magharibi, ujue mashariki umeiacha huko. Hadha mathalu dunya wal akhirah, huu ndio mfano wa dunia na akhirah.
Ikiwa uko karibu na dunia, jua akhira iko mbali na wewe, na ikiwa uko mbali na akhira, jua dunia iko karibu na wewe. Mathalu dunya wal akhirati kamathali al-mashriq wal maghrib mahma izdadta li ahadihima qurba izdadta lil akhari bu'da. Haya ni maneno ya hikma Waislamu. Sasa tujihesabu sisi hapa tulipo. Je, dunia na akhira ipi tuliokuwa karibu nayo zaidi? Kwa maana kwamba ipi tunayoithamini zaidi? Kama unaithamini dunia, basi uko karibu na dunia, na kama uko karibu na dunia, basi akhira iko mbali nawe mno, kwa sababu vitu hivi havikusanyiki mahala pawili. Ukipenda moja nyingine utaisahau tu. Wataqulu li an asifa laka hadhihi dar, unaniambia nikusifie nyumba hii, yani dunia, nikusifie dunia. Kaifa asifu lak, nikusifie vipi? Awaluha anaun wa akhiruha fanaun, mwanzo wa dunia ni shida, mwisho wa dunia ni kupotea. Shida kwa maana kwamba mtu anapozaliwa kuna sarkhatul hayati anapiga ukelele wa uhai. Mama kizaa tu kizuri kinakulia, kinalia, tataalam, kimeingia katika ulimwengu mwingine, kinaumia, baridi, hali nyingine kabisa, unapiga sarkhatul haya. Kuingia kwake pale kwa kilio, asema ana awaluha, na shida mwanzo wake, na kinakulia kwa shida. Akhiruha fana, lakini mwisho wake ni kuondoka, hakuna atakayebakia. Kullu nafsin dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Allahumma ij'alna minal faizin. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Mwisho wake kila mmoja ataondoka tu katika dunia hii, hakuna atakayebakia milele. Sote tunaondoka, ni safari yetu moja, wengine kesho, wengine kesho kutwa, wengine baada. Tukiwa hapa duniani kila mara tuhakikishe kwamba ni wasafiri, transit hapa tu, tunapita tu. Mali walidunia. Saidna Umar anaingia nyumbani kwa Mtume, anapata nafasi ya kuingia katika bedroom ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema leo napata bahati, saara sururan marfua wa akwaban mawdua wa namariqa masfufa wa zarabiya mabthutha. Hapa nyumbani kwa Mtume anaingia, anampata Mtume amelala katika kijamvi, taba ala jambai, amepiga ramani katika. Umar analia, analia, anasema ya Rasulullah, Kisra na Kaisar wanalala mahala pazuri, Kisra na Kaisar wanalala sehemu. We Mtume wa Mungu, mimi nilifikiri fanicha zako zitakuwa kama za Kisra na Kaisar. Nilifikiri Bwana Mtume anamwambia hilo ninalokuuliza hilo ndio unalia kwa sababu hiyo tu. Kwani unafikiri kama mie naitaka dunia? Ni kitu kimoja tu. Majabali yale ya Uhud yalimwambia Mtume, ya Muhammad, si tunataka tubadilike dhahabu iwe yako utumie. Akasema sitaki dhahabu. Mtume akaondoka kenda. Angesema tu kuwa dhahabu zikabadilika, milioneri lingileo angekuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii haina maana kwamba wewe Muislamu usitafute pesa. Zitafute pesa, lakini usiwe mtumwa wa pesa, kwa sababu pesa zinajenga dauri kubwa katika ulimwengu wa Kiislamu na biashara. Watu wengine hawafahamu kwamba labda tukizungumzia habari ya zuhudi ndio kwamba ukiona pesa zimekukalia vizuri, umezipata za halali, sema sizitaki. Ukiwa umepata kazi sema sitaki kufanya kazi, mimi nataka kufa maskini niishi maskini. Bwana, tumekuchagua wewe ndio mkurugenzi katika kampuni. Mimi sitaki bwana, mimi nataka kuwa mcha Mungu, mimi nataka kuwa zuhudi. La, hatuzungumzii vitu hivyo, bali tunachokizungumza hapa, masahaba ridwanullahi taala alaihim walivyokuwa na yaqini na kuchunga. Mtu alikuwa anajiogopea, na kama unajiogopea we pia fanya hivyo, kujiogopea kwamba hiki nilichokuwa nacho mimi sitoweza kukimiliki, kitanimiliki mimi, basi ana hiari kukiacha. Ndo maana yake, na anatufundisha. Lakini hivi vitu vimekadiriwa, vimeletwa na Mwenyezi Mungu. Alipotangaza biashara, kaitangaza biashara ya mali. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum. Sasa kama huna pesa utapigana vipi jihad? Kwa hiyo Usiwe abdu mal, usiwe mtumwa wa pesa. Pesa ziwe ndo mtumwa wako, wewe unazitumia unavyotaka wewe katika haki na mambo mengine mengine, zisikutumie. Lakini wengi wetu tunakuwa abdu dinar. Bwana Mtume akasema taisa abdu dinar. Tuko sisi miongoni mwetu ni abdu dinar, tuko wengi wetu ni abdu zauja, tuko wengi wetu ni abdul mal, sio Abdullah. Kwa hiyo tunasarifu vile ambavyo sisi Mwenyezi Mungu ametutuma. Akasema awaluha anaun wa akhiruha fanaun, mwanzo wake ni mashaka, matatizo, na mwisho wake hiyo dunia ni kuondoka katika ulimwengu. Halaluha hisabun, halaluha hisabun. Msikilize vizuri Hasanul Basri, ile halali unayoipata basi lazima pia itakuwa na hisabu siku ya Kiyama, hisab. Wa haramuha iqabun, na ile haramu unayoipata hapa itakuwa na mateso siku ya Kiyama. Zote mbili hujasalimika. Ukiwa na halali wewe huwezi kwenda kwa Mungu mpaka uhesabiwe. Bwana Mtume anasema lan tazula qadama abdin yawma alqiyama hatta yusal an arba'ati umurin, haulizwi isipokuwa mambo manne tu kabla ajenda motoni au peponi. Moja katika hayo, kipato chako ulivyokipata, ulikipata kivipi vipi? Kama halal basi, kama haram iqabun. Ndio anasema awaluha anaun, akhiruha fanaun, halaluha hisabun, haramuha iqabun. Cha halali chake humo duniani basi kina hesabu, utaenda kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu. Cha haramu chake iqabun, kuna mateso na madhambi unapata kesho, unaadhibiwa na Mwenyezi Mungu. Man istaghna biha iftutin, atayetajirishwa ndani ya dunia hiyo amepewa fitna. Wa man iftaqara fiha hazin, na atakayekuwa fukara katika dunia hiyo uishi kwa huzuni. Mie nimemkosea nini Mungu, hata mkate unanishinda jama. Anahuzunika. Yani hujasalimika katika kila upande. Halali yake ni hesabu, haramu yake ni iqabu. Atakayekuwa tajiri basi ajue kwamba hakuletewa kwa furaha, iftutin, amekewa mtihani. Man istaghna biha iftutin, atakayekuwa nacho ametajirika, basi Mwenyezi Mungu amempa mtihani. Waman iftaqara fiha, na atakayekikosa hicho hazin, basi atakuwa yeye anaishi kwa huzuni tu, anaishi kwa kuwapiza tu. Mwingine anawapiza mpaka paka anampitia mbele yao, wewe paka vipi wewe, maluuni wewe, mimi sijapata chochote, unanipitia pitia hapa nini? Ananyanyuka anampiga kiki kwa sababu hana kitu. Huzuni imeingia, imeenea, matatizo makubwa, wa halumma jarra. Kwa hiyo hivi ndio dunia ilivyo. Kama tunaitaka dunia hasa tuijue dunia iko hivyo. Na Mwenyezi Mungu ameisifu hii dunia kwamba ni dar dana, na imeitwa dunia kwa sababu hiyo. Da'i dunya daniyatan ma'a baniha wa talliqha thalathan wa kun nabiyya alam yumbika ma qad qila fiha hiya dunya taqulu lisakiniha hadhari hadhari min fatki wa batshi, sema inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Basi dunia inatuzungumzia kila siku kwamba mimi ni duni, ndo dunia duni, danaa. Walau kanat ad-dunya tazinu inda Allahi janaha ba'udha ma saqa minha kafiran sharbata ma. Ingekuwa ni muhimu hii dunia, basi kafiri mwenye kusujudia mzimu asingepewa neema na Mwenyezi Mungu, asingepewa hata tone la maji. Lakini Mwenyezi Mungu anambia wanakaa muda mchache tu hawa, watakuja huku ambaye wamekataa kusema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wasifu wake dunia nini? Mwenyezi Mungu anasemaje? Innama mathalu lhayati dunya kama in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatu al-ardi mimma ya'kulu an-nasu wal-an'am hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wazayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw nahara faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams Kadhalika nufassilu alayati liqaumin yatafakkarun. Katika suratu Yunus, huu ndo wasfu wa dunia. Innama mathalu lhayati dunya kamain anzalnahu minas sama. Allah anasema mfano wa dunia ni kama maji yaliyoshuka kutoka juu mawinguni. Fakhtalata bihi nabatu lardi mimma yaakulu nnasu wal an'am, maji yakachanganyikana yakaanza kutoa mimea, mimea wanayokula watu na wanyama. Hatta idha akhadhat lardu zukhrufaha, mpaka pale ardhi inapojipamba ikachukua pambo lake, kwa inakuwa green, inapendeza. Pale dunia imenawiri, ardhi imenawiri, mazao kila aina. Wadhanna ahluha, wakadhani watu wake kwamba hii dunia na shamba hili lilivyo, qadiruna alaiha, kwamba sasa tutaweza kuvuna mazao yetu kwa hali ya wepesi kabisa. Ataha amruna lailan au nahar, inakuja kimbunga kinakatakata kila kitu usiku au mchana, inakuwa kaan lam taghna bil ams, kana kwamba hakuwepo jana. Ndio maisha hivi, yani mtu anacho leo, wale waliokufa kana kwamba hawakuwepo jana, ndio maana yake. Wale walioondoka katika dunia kana kwamba hawakuwepo, na wangapi wangapi walikuwepo leo hawapo tena, kana kwamba hawakuwepo. Na mara nyingine mtu anakuwa nacho anakosa kama ambaye hakuwa nacho. Wangapi wangapi alikuwa huyu bwana alikuwa milionea, alikuwa tajiri, alikuwa hivi, anafilisika kana kwamba hakuwa nacho. Ndio maana ya mifano hii Mwenyezi Mungu anapiga kaan lam taghna bil ams, kama hakikuwepo jana, na sisi tutakuwa kama hatukuwepo jana. Kadhalika nufassilu alayati liqaumin yatafakkarun, hivi ndivyo aya tunavyozileta watu wapate kufikiria, wajue kwamba dunia sio mahala pa kuishi. Saidina Isa anawauliza Bani Israili, sio mahala pa kupapia ukao unaona huondoki wewe. Anawaambia Bani Israili, ya Bani Israil, man minkum yabni ala mawji albahri dara, e Bani Israil, ni nani kati yenu anaweza kujenga nyumba juu ya wimbi la bahari? Wimbi linakuja, chukue tofali, zege, concrete, cement, ajenge. Nani anaweza kati yenu? Bani Israili wasema man minna yastati'u dhalik, nani anaweza kufanya? Akasema tilkum dunya fala tattakhidhuha qarara, mfano huo nimewapigia ndo dunia. Dunia ni kama wimbi la bahari, linakuja linaondoka. Kwa hiyo msifanye ndo markazi yenu, chukueni kitakachowafaa hapa duniani na kesho akhira. Isije ikakuchukua dunia mpaka akhira yako ikawa huikumbuki tena na tena, hicho kitakupeleka mahala pabaya. Kwa hiyo anasema Mwenyezi Mungu ni kama maji yameshuka, baadaye yakaleta matunda, baadaye ikawa kila kitu hakipo tena. Na hivi ndivyo inavyokuwa mara nyingi. Katika suratu Yunus, Suratul Kahfi, mfano huo huo. Wadrib lahum mathala alhayati dunya kama'in anzalnahu minas sama fakhtalata bihi nabatu al-ardi faasbaha shiman tadhruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Almalu walbanun zinatu alhayati dunya والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Asema vile vile mfano wa dunia ni kama maji yaliyoshuka juu yakatoa mimea, mimea baada ya muda mchache ikawa haipo tena, watu wanavuna, inaondoka. Na tamaman bitamamin, mwanadamu kafananishwa kama mmea. Wallahu ambatakum min al-ardi nabata. Mwanadamu ukitaka kumjua mwanadamu, tizama na muhindi kule shambani, mtama, mchele, tizama mmea, mtizama na mwanadamu. Mkulima anakwenda shamba, anapiga jembe, anatia mbegu yake, na baba anakwenda kwa mkewe, anatia mbegu yake. Ndio mfano wake. Mkulima kapiga jembe, na wewe huku umepiga vitu vingine, umepeleka mbegu, na mkulima kaficha mbegu. Baada ya muda mchache anaiacha mbegu yake shambani, Mwenyezi Mungu ndo analeta mvua, inachipuka. Na huku wewe ushapeleka baba vitu vyako katika rahimul ummi, inakuja inataallaq bijidari rahim, inakwenda kule inakaa, inaanza sasa Mwenyezi Mungu kuileta. Ndio ile ile mbegu kule shambani na kule kwa mama ndio vile vile. Baada ya muda mchache inakuwa, na huku mimba inakuwa. Baadaye sasa anatoka matunda yanatoka, unaona maembe, mahindi tayari, na huku baadaye mtoto anazaliwa, matunda. Baadaye inakuwa ana manufaa, na hiki chakula kinanufaisha watu, wanakula wanapata nguvu, na mtoto ana manufaa, ananufaisha wazee wake. Na baadaye watu wanavuna, Na kuja kuvuna ni kusweka kila kitu na kufyeka ile mihindi yote inakatwa katwa. Na baadaye naye huyu anakuja kufyekwa na Israeli. Israeli anakuja anachukua anavuna kila kitu. Yale mapepe baadaye yanachomwa moto. Na watu pia, kuna watu mapepe. Si unasikia watu wapo mapepe. Na mapepe watu nao wanakwenda kuchomwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile cream inapelekwa katika ghala inahifadhiwa, na ile cream ya watu inapelekwa peponi inahifadhiwa. Ndio mfano katika sura Nuh anasema wallahu ambatakum min al-ardi nabata. Mwenyezi Mungu kama vile mimea. Kama vile mimea ndivyo hasa alivyo mwanadamu. Akishaweka mbegu yake mkulima hana tena uwezo wa kuitoa. Mwenye uwezo ni Mwenyezi Mungu. Na wewe ukipeleka mbegu kwa mama huna uwezo wa kufanya chochote isipokuwa uwezo huo ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi anatuambia Mwenyezi Mungu kutuasa, ya ayuha nnas, enyi watu. Hapo wanaambia watu wote, watu wote, inna wa'da Allahi haqqan, hakika ahadi za Mungu zote ni za kweli, zote alizokuahidi Mwenyezi Mungu ahadi zake za kweli. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, basi usije ukakudanganyeni starehe hizi ndogo za kidunia, zikikudanganyeni hizi starehe za dunia zikakupelekeni mkamsahau Mwenyezi Mungu. Wala yaghurrannakum billahi algharur, na yuko bwana mkubwa anaitwa algharur, shetani, asije akakudanganyeni. Mnatakikana mconcentrate na akhira. Dunia hii mnaitumia kama chombo cha kuipata akhira. La yaghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Mwisho anamaliza katika suratu Ali Imran, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanin والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Najua mmependezeshewa wanawake, mbegu, mimea, matunda, watoto, milindiko ya mali. Hivi anasema Mungu ndo mapenzi yetu. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanin. Wanadamu wamepambiwa kuwapenda wanawake. Sisi wanaume tunapenda sana wanawake, lakini utashangaa, juzi kaniambia kijana mmoja, maalim, niombee dua, nikiona mwanamke nione kama ukuta. Eti anarudisha yale maneno ya Abdullahi Tamimi, asema maalim, mimi niombee dua, nikimwona mwanamke nione kama ukuta. Yani anasema anataka kuipa mgongo dunia pamoja na wanawake ndani yao, si ndio mtihani mkubwa? Anasema niombee dua, mwanamke nikimwona nione kama ukuta, maana sishughuliki kabisa na wanawake. Kama ni mkweli basi ni mcha Mungu, kama anafanya maskhara tu, akitoka hapo nika psss. Kama kweli wewe unataka mwanamke umuone kama ukuta, basi wewe minal faizin, kwa sababu wengi tunashindwa. Kama kweli wewe unataka, hebu tuombe sasa hivi, tuombe dua, na dua ya mwenye kufunga inakubaliwa. Tuombe Mungu akujalie mwanamke umuone kama ukuta. Hutaki na hiyo dua hutaki tuiombe, kwa sababu kila siku unataka wengine na wengine, kila mzuri unamtaka wewe. Wa halum majara zuyina linnasi hubbu shahawat minan nisa, wanawake tunawapenda, walbanin, na watoto, walqanatiri almuqantara. Qanatir manake ni mlindiko wa mali, na pesa zikiwa nyingi zinakuwa zinatia ghururi katika moyo, unahisi mpaka kufa hakuna tena. Na kila ukiangalia hesabu yako, akaunti yako, unaona mamilioni ya pesa. Ile kuhesabu tu unafurahia, 1 milioni, 2 milioni, 5, 100, 2, mamilioni hayo. Ndio Mwenyezi Mungu anasema yahsabu anna malahu akhlada alladhi jamaa malan wa addada, yani kakusanya mali kisha akahesabu. Ile kuhesabu pesa kuna furaha, kuna raha yake. Ukimwona tajiri anahesabu pesa utafikiri vidole hivi kompyuta, anapata burudani katika moyo wake. Yahsabu anna malahu akhlada, anadhani itamweka milele hapa katika dunia. Anasema kalla la yumbadhanna fil hutama, kama hatoitumia vizuri itapeleka katika moto wa hutama. Wama adraka mal hutama, narullahi almuqada allati tattaliu ala alafida. Hasan al-Basri radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, kafa katika mwaka wa 110 Hijria na kasaliwa katika Jami'ul Basra.
Jamiul Basra hii siku ya kufa kwake wanasema salatul asri hakukusaliwa katika msikiti huu wa Jamiul Basra. Kwa sababu gani? Sema watu wote walikuwa nje ya mji wamekwenda kumzika Hasan al-Basri. Ina maana sala ya alasiri iliswaliwa huko huko, maana ilikuwa hakuna watu pale katika jami. Ndio siku ya mwanzo msikiti haukuwa na watu pale, watu wote walikuwa huko. Kwa hiyo alasiri ilisaliwa huko huko na ni mbali, hawezi watu kuja pale. Kwa hiyo watu wamehama wote kwa kwenda kumsalia Hasan al-Basri radhiyallahu ta'ala anhu. Kafa katika mwaka wa 10, yani mwaka wa 110 Hijria. Mwenyezi Mungu atufufue na watu wakubwa kama hao, na mafundisho yao Mwenyezi Mungu atujalie tunayachukua, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Leo vile vile insha Allah, kabla ya kuondoka, kila mmoja atoe shilingi 200, 300, alikuwa na uwezo atoe 10,000. Wengine nawaona kuna watu wana uwezo kutoa 50,000 pia watoe kwa ajili ya khidma ya msikiti, umeme tulipe na mambo mengine mengine. Na inshallah tutalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hesabu ya malipo ya Mwenyezi Mungu haina idadi maalum. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Watoto wakusanye pesa kule. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، واقض جميع حاجاتنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات، برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wengine walete hapa waliokuwa karibu.